Tunashukuru hapa.
Haya, asante.
Tulikuwa tunakuelekeza sasa.
Unatulia mambo mengine, serikali sio nani.
Nguvu hazikusaidii zozote. Sasa nguvu na serikali, utashindana na serikali kwa ajili ya nguvu?
Sio.
Dogo nitamcheki yule. Yaani nitamcheki mimi, nitakuwa naye sahani moja yule jamaa.
Haya, asante. Shika blaza, hebu nao kidogo. Pole sana. Pole sana ise. Wewe unakubali mambo, ndio maana nimekuwa nakuambia pale serikali hii ni ngumu sana. Kwa hiyo kubaliana nao tu.
Wa brother.
Ndio.
Maliza kutengeneza basikeli yako, mimi nitawasomea kesi wale madogo. Yaani mwisho mkali ile dogo.
Haina shida. Haina shida.
Yaani yule atanijua.
Haya bwana.
Jamaa kazingua huyo hapo. Cheki anachechemea. Kwa vipi tena?
Wa vipi?
Bangi zinarusha miguu kudadeki.
Ah, vipi jamaa zangu?
Uhakika vipi mashavu mguu unachechemea nini tena?
Wa nimekutana na maaskari wamenipiga hatari, yani sijui wagambo wale yani wewe.
Shida nini tulia.
Na damu ya au
Yaani mwanangu mpaka jino limetoka kabisa.
Ah.
sio damu jino.
Sema nini? Mimi nawacha.
Mguu subiri mguu.
Nimepiga mabuti wewe mwanangu, napiga buti yani mpaka naenda juu.
Shida nini?
Ah, wae.
Hapo
Bwana mimi nipo ndani.
Hebu kaa kwanza, kaa hapa kwanza.
Askai.
ulikuwa na ishu gani huko?
Uwe.
Ah, tutaongea baadaye.
Askari kitu gani babu?
Unasikia?
Askari anakupigaje babu muni kama wewe?
Sikilizeni. Sikilizeni. Mimi ngoja niende kwanza kwa mganga mara moja. Si unajua yule kuna mzee tena ananisumbua yule. Ngoja niende kwa mganga afu tutaongea nikirudi wanangu. Nye.
Mzee ndo huyo huyo aliyoagiza aliyekubutua
Ah, cheni hizo pigo. Ngoja mimi niende kwa mganga kwanza afu tutaongea baadaye.
Au anapigaje na askari babu?
baridi wewe nenda.
Hebu nenda, bangi tu hizo sio nini?
Bangi wapi blaza?
So bangi hiyo nini babu?
Basi sawa, baadaye.
Wewe umelewa ushaanza kuchanganya vitu mwanangu. Karusha vitu vyote mwanangu, vitu vyote vimekata yani kudadeki.
Anapondwaje babu? Anapondwaje?
Kazingua ukavuta bangi bwana. Nguo jamaa sijui kini kimemkuta, sijui kavuta unga ndo kaanza kuchanganya vitu.
Au kapiga bange mpaka jino limemtoka afu anasingizia askari.
Askari watoke wapi bwana yule muone.
Askari kitu gani babu?
Kazingua yule. Kwa tunafanya hivi.
Yule jamaa tumwambia yeye mgeni.
Tukamcheki. Hakuja hapa anatudokeza kidogo kidogo afu atuambii kitu.
Tumwambie yeye mgeni atembee na sisi.
Cheki ng'ambe. Tayari mwanangu tunafanyaje?
Wewe alikuwa anazungumzia.
Karibuni. Vipi kimya kimya?
Kama unavyotuona tushatimba wao.
Sasa mmetimba ndo mtuelekeze shida nini?
Kwa hiyo mtuelekeze.
Sisi kama mnavyotuona tumeagizwa na mwenyekiti wa hiki kijiji, mimi kama mjumbe msaidizi. Kwa hiyo kila nyumba tunakusanya shilingi 10,000.
Hivi kila nyumba kila mtu.
Kila nyumba.
Sasa hatupo kwenye
Mbona kila mtu anatoa?
Kila nyumba.
Haya, karibu.
Tumetoka nyumbani kwenu tumekuta hamna watu.
Karibu.
Yaani kiufupi kulikuwa hakuna watu.
Karibu.
tusha kiti hicho.
Sasa sisi tutakaaje?
Karibuni viti, changieni hicho hapo kimoja kinatosha.
Sisi hatujaja kukaa hapa. Hatujaja kukaa, sawa? Hatujaja kukaa. Kwa hiyo kila mtu shilingi 10,000 10,000 hapo vijana.
Si tushatoa bwana.
Alafu kwanza nyie, serikali kila siku inapokataza haya masuala ya uvutaji vutaji hovyo, kwa hiyo nyie huwa hamsikii au?
Poa, tunakula vitu vyetu kwanza, mnatuchanganya.
Kwani kina shida gani?
Mnatuchanganya.
Askari, fanya kazi yako hapo.
Afu si tushatoa mbona? Subiri kwanza.
Oa
Oh,
Oya.
tulia, tulia.
Wewe unasikia?
Wewe mgambo, tulia.
Mimi sio mgambo.
Unanishika kama nani?
Mimi kama balozi wa mtaa, sawa?
Balozi vipi sasa?
Wewe.
Anayeshughulika na mambo hayo huyo.
Tulia. Sasa unasikia wewe kijana?
Tulia. Mnatoa hela mtoe.
Hebu
hela tushatoa.
Hela mmeshatoa.
Tushatoa hela.
Shatoa. Tuangalie kwenye daftari.
Majina mbona hayapo?
Angalia kwenye daftari.
Majina majina mbona hayapo?
Angalia si hela tushatoa.
Kijana. Mgambo.
Nyinyi ndio majeuri. Tumekuta mnavuta sigara, nyinyi ndio majeuri.
Wafunge, wafunge, wafunge.
Tulia, tulia, tulia.
Wewe tu, wewe.
Tulia, tulia.
Ala, nyie tulieni nyinyi.
Kwa nyinyi ndio mababe.
Wa tulia babu vipi?
Wewe tulia nini? Wewe unatupangia au?
Ah, sio nakupangia sasa shida nini kwani?
Kwa hiyo ala, wewe shida huoni?
Kwa
Wewe
Tushaambiwa tumetoa.
Tulia, tulia.
tulieni basi, tulieni, mnasikia, tulieni.
Nyinyi ndio mnavuta.
Kwanza mnavaa vipenzi nyie kama kina nani? Wachumba au?
Watu vipenzi sikaptula, kwani shida nini?
Ala.
Kwa hiyo kosa letu nini hapo?
Wafunge hao. Funga, funga, funga.
Kosa kubwa.
Funga.
Habari ya uhuni kwisha. Umesumbua watu sana mtaani. Cheki yaliyokutokea kijana. Lakini umefanya vizuri kuja kwa mganga Ndele hapa. Matatizo yako yataisha endapo nikikupa masharti ukayazingatia kijana. Habari ya uhuni kwisha, kwisha. Habari ya uhuni kwisha. Habari ya uhuni kwisha. Habari ya uhuni imekwisha kijana. Umekuta mtu ambaye sio, lakini hapa ana sanda. Oh. Huyo tumeshafanya vita naye vikubwa sana na amesalenda hapa. Ananijua vizuri. Karibu kijana. Karibu sana kijana. Ngoja nimvute kijana. Kwa vile ameshafika mazingira haya, hakuna kinachoshindikana. Kijana tulia. Kijana. Karibu, usiogope. Usiogope kijana. Hapo umefika sehemu sahihi kabisa. Usiogope kijana. Usiogope kijana, sawa?
Sawa.
Ondoa hofu kijana. Ah! Kijana, una vita kubwa sana. Una vita kubwa sana kijana. Kijana, wewe ni mgeni katika kijiji hiki.
Tayari.
Ni mgeni.
Ndiyo mganga.
Kwa nini unaingia kwenye kijiji cha watu unaanza kuwabana watu? Kisa wewe ni nani?
Yaani nishazoea maisha ya mjini, kule ni kukaba tu. Unajua tena mganga.
Ndio maisha yako ya kukaba.
Mganga.
Ndio, nikiangalia hapa umewatesa sana vijana pamoja na wazee.
Kweli mganga, hujakosea.
Mpaka hapa ninapoongea kuna mtu ambaye unavita naye. Niambie, unataka tufanyaje sasa?
Yaani huyo nataka unipe kinga nikapambane naye mimi mwenyewe tu.
Unataka kinga ili matatizo yaishe au unataka kupambana naye kijana?
Nataka kupambana naye.
Unataka kupambana naye?
Mganga.
Umefika hapa.
Sawa mganga.
Umefika.
Nataka dawa, nataka dawa.
Kijana, nitakupa dawa.
Ndiyo. Sawa mganga.
Kabla sijakupa dawa kijana, hii dawa ina masharti. Na kama upo tayari nikupe dawa, hakikisha kabisa masharti unaenda kufanya kama ninavyokuagiza. Upo tayari kijana?
Nipo tayari mganga.
Unaonesha una hofu. Ondoa hofu kabisa kijana.
Ah, mafumbi mganga. Mazingira gani haya yanachanganya mwenzio?
Habari ya uhuni kwisha, usingekuwa muhuni usingefika maeneo haya. Ngoja nikuangalizie dawa kijana.
Ngoja nikuangalizie dawa. Unaingia vita na watu ambao hawa watu wanavitaka vita. Sasa hapa ndio umefika. Huyu mtu namkomesha. Ngoja nimuweke kwenye chupa ili matatizo haya yote yaishe, ila uhuni iwe mwisho na mwanzo kijana. Hesabu, usiogope. Usiogope kijana. Mambo ya mjini unaleta kijijini kijana. Utakuja kupata matatizo.
Vipo sawa?
Vipo saba. Hivyo vitu. Kwa hiyo mtu ambaye unapita naye unapajua?
Napajua.
Yule mtoto ana watoto saba. Sawa? Hapo unapotoka hapa, nenda kamwangalia mtoto wake mkubwa, kampatie kimoja. Hicho nenda kajifanye kama chakula. Wewe unajifanya unakula. Kipindi unakipeleka mdomoni utakitupa kijana, sawa?
Sawa.
Yeye atajichanganya atakula hicho. Akishakula hicho kidudu, ataanza kuumwa na baba yake atajisahau kabisa kama anavita na wewe. Basi hapo ndo nitakupatia. Unaiona hii fimbo? Akishajichanganya utachukua hii fimbo, kipindi unamkuta baba yake ana habari ya kumhudumia kijana wake ili akae sawa, utamchapa mgongoni na hii fimbo, sawa? Ukishamchapa na fimbo hii, hayo matatizo yatakuwa yameisha na utakuwa umeshinda vita. Sawa kijana?
Hii ni kama bunduki au?
Usiogope, hiyo sio bunduki. Hiyo bunduki ya kichawi. Sio kama bunduki ambazo ulikuwa unazitumia mjini. Sawa kijana? Sawa, hayo masharti tunaweza ukazingatia. Kaa chini. Kaa chini kijana.
Sawa mganga.
Unaweza kupata matatizo makubwa kupita haya ukijifanya na wewe ni mjuaji. Sijakuruhusia unaondoka. Aliyokuambia wewe ni nani kijana?
Samani.
Sasa kabla hujaondoka, ngoja kwanza tuangalie huyu mtu mpaka sasa hivi na watoto wake wanafanya shughuli gani. Sawa, umenipa kazi kubwa sana kijana na umenipa changamoto kubwa sana. Tatizo kama hili bwana, ungeenda kwa mtu mwingine asingekubali kukusaidia bwana. Ila kwa sababu umekuja kwa heshima, takusaidia. Kijana, mpaka sasa hivi ninavyokuambia, hawa watu wanakujadili mpaka sasa hivi kwamba wanataka wakuue. Kabla hawajakuua kijana. Jamani, hii habari bwana iseo umeleta, yani huyu jamaa akijua kuwa umekuja hapa, utaacha tutakuwa na vita kubwa sana, lakini kwa sababu mimi hapa mtu hawezi kuingia hapa. Hebu unasikia kijana? Unaiona hii dawa? Hiyo dawa ukishafika nyumbani, kaweke kwenye maji na kisha uende bafuni uende ukayaoge hayo maji. Na ukishatoka hapo, nenda kafanye kama nilivyokuambia. Matatizo yatakuwa yameisha kabisa. Unaweza ukaenda kijana. Unaweza ukaenda kijana. Usinipe haya mambo ya uhuni, mimi siyataki kijana. Uhuni wako huko huko ulipokuwa unafanyia.
Uhuni wapo huko wapi mganga?
Jichanganye tena kijana. Habari ya uhitaji hata mia yako unilipe, sawa? Mambo yako yakishakaa sawa, utakuja. Mimi ukinifanyia uhuni mzee, nitakugeuza lami. Unaweza ukaenda.
Usikia mganga?
Unaweza ukaenda kijana.
Sawa, sikia. Na mimi nataka niwe mchawi vile vile yani. Si fresh.
Ukiwa mchawi, kama unataka uchawi, mimi sio kwamba nagawa uchawi. Mimi ni mganga ambaye nasaidia watu. Mimi sio mchawi kijana.
Hii dawa umenipa inatosha.
Haya, nenda, unaweza ukaenda.
Sawa mganga.
Ukinifanyia uhuni kijana, usirudi hapa kwa mara ya pili. Kijana, utaongeza matatizo makubwa sana. Habari ya uhuni kuisha. Mambo yameisha yote kijana. Watu kama hawa ningeacha kwanza ateseke sana. Puuzi.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Mheshimiwa yupo?
Be?
Mheshimiwa yupo?
Yupo eh.
Tunamhitaji.
Baby.
Ese.
Wewe mume wangu.
Jua kali sana.
Njoo, kuna watu wanakuhitaji.
Unanihitaji?
Eh.
Tukiwa hapa mheshimiwa afanye mpango.
Haya, sawa.
Kwa sababu
Anakuja.
Vipi yuko kwa gari kapo?
Kaugali? Uhakika tu.
Mheshimiwa.
Msijali.
Ah, jamani.
Hey.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Karibuni sana ise.
Asante sana.
Asante, asante.
Karibuni sana waheshimiwa.
Asante.
Ah, ise mbona jua kali namna hiyo vipi?
Ah, ise ndo tunarudi hapa.
Ah, ndo mnarudi kazini.
Ndo tunarudi ise.
Ah, ise poleni na kazi.
Ah, asante.
Leta hata kitu hapa hakuna hata kitu Maana hii nyumba kweli haina viti.
Ndani kama joto sana.
Leta hata
Hamna viti, viko nje.
Ise mheshimiwa, nimechoka sana, nimechoka.
karibu. Karibuni sana jamani.
Asante. Ise.
Bwana mgambo. Ah, mjumbe unakaa kabla ya mgambo ise.
Ah, huyo unatakiwa asimame.
Karibuni sana.
Ah, asante.
Karibuni sana.
Ndiyo, ndiyo.
Hapa ndo kwa mwenyekiti. Bana, nashukuru kazi mmeifanya.
Ndiyo. Ndiyo.
Vipi mmefanikisha au?